Ugomvi huo ulitokea katika njia panda ya kutokea kituo cha daladala cha Mwenge jijini Dar es Salaam kuelekea barabara ya TRA karibu na maduka ya nyama, baada ya dereva gari dogo aina ya Chesa yenye namba za usajili T331 BPE kumlalamikia dereva wa daladala yenye namba za usajili T826 ARA inayofanya safari zake kutoka Mwenge kwenda Temeke na kusababisha mzozo na msongamano wa magari katika eneo hilo.
Angalia, unaona ndio nini sasa? Angalia. Ndio nini? Ndio nini sasa? Ndio nini unasemaje? Natoka Mwenge, natoka Mwenge. Naruhusiwa anapita njia hii. Gari yangu inapita njia hii. Nakwambia hivi, mimi natoka Mwenge na gari yangu inapita hapa.
Askari wa usalama barabarani ambaye hakujulikana jina lake akiwa anatimiza wajibu wake wa kazi alisogea katika eneo la tukio hili kujua kilichotokea na kuhoji wahusika, lakini baada ya kufanya hivyo alijikuta katika wakati mgumu pindi alipotakiwa kurejesha funguo alizochukua kutoka katika gari dogo. Katika mahojiano, dereva wa gari dogo Bwana Tito Erioti amesema dereva wa daladala alitaka kumua kwa kugonga gari lake, huku akisisitiza kuwa alikuwa akiendesha gari katika upande wake, huku dereva wa daladala naye akisema kuwa dereva wa gari dogo amekiuka sheria ya barabarani na kumtishia maisha.
Mimi natokea kwenye line, nipo kwenye line, daladala imetokea huku imeniletea nzima nzima. Nasikia namuuliza, ananifanyia kwanza hivi. Nasikia kwenye gari. Nikamwambia kwa nini unataka kuniua? Nasikia. Kipindi hiko anataka kuniua, namwambia askari pembeni, anaambia kwa nini unataka nini? Nasikia. Nikamwambia kwa wewe upo barabarani kusimamia sheria au upo barabarani kuongoza watu fulani? Akaniambia wewe unataka nini? Wewe fanya unachotaka kufanya. Akamwambia dereva shuka akupige. Shuka chini hapa, shuka chini. Shuka akupige tuone. Shuka chini. Shuka tu akupige, mpate kampige.
Juzi nimetolewa bastola njia panda Kigogo na leo inaye inatoka Mwenge anaambia uruhusiwi kupita huko, ananiletea gari, ananichania shuti yangu, anataka kunipiga ngumi kwa sababu yeye mbavu. Tunaonewa sana jamani.
Na, lakini traffic ameona, amesema na
Kaona anakunjwa mbele yake na yeye mwenyewe kanyang'anywa funguo kazungushwa mkono. Trafiki mwenyewe kakunjwa mbele yangu hapa na kanyooshwa mkono juu. Anambia ukita labda uvute na breakdown. Sasa ndio ilivyo hivi namna hii. Au kuna sheria hapa?
Mtazamaji, tatizo la kukiuka sheria barabarani bado inaendelea licha ya kwamba jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kujitahidi kuhimiza madereva kufuata sheria hizo, na hili limetokea katika eneo la Mwenge, jambo ambalo limesababisha mzozo baina ya dereva wa daladala pamoja na dereva wa gari dogo. Kutoka eneo hili la Mwenge jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.